Kama alivyosema afisa habari Hussein Masanza, Singida Big Stars na wenzetu wa Fountain Gate tuna jambo letu kama ambavyo mlijulishwa, na nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kuja, kwa kuwahi pia. Mtusamehe tu tumechelewa kidogo kutokana na logistics zingine, tulikuwa tunasubiri watu wenzetu wakamilishe. Kwanza utambulisho tutautoa baada ya haya maelezo ninayotaka kusema. Kwa mwaka mmoja tumekuwa kwenye ligi kuu toka timu yetu ikiwa bado DTB. Baada ya kupanda kutoka championship tukabadilisha jina tukaita Singida Big Stars. Nipende tu kuweka vizuri, kuna watu wamekuwa wakisema Singida United. Hii ni Singida Big Stars. Kwa hiyo tumekuwa kwenye ligi kuu kwa mwaka mmoja. Mafanikio tuliyoyapata kwetu sisi ni makubwa, na lengo letu ilikuwa kuingia kwenye top 4 na tumefanikiwa. Kila mmoja ameona kile ambacho tumekifanya kwa msimu wa kwanza katika ligi ambayo sasa ina ushindani, sio kule nyuma. Kule nyuma kulishatokea hivyo. Wenzetu wa Tukuyu Stars waliingia ligi kuu wakati wa ligi daraja ya kwanza mpaka wakachukua ubingwa. Lakini kuna tofauti ya kila jambo. Kwa sasa ligi ina ushindani, ligi ina uwekezaji mkubwa kuliko wakati wowote. Nasema kuliko wakati wowote kwa sababu mimi na miaka 43 kwenye mpira, sio umri, miaka 43 kwenye mpira. Kwa hiyo nyakati zote nimezishuhudia, hapakuweza kuwepo uwekezaji mkubwa kama wa msimu huu ambao tumemaliza juzi kule Tanga. Tumepata mafanikio hayo na sasa msimu ujao tutashiriki mashindano ya kimataifa, mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo lazima tujipange, tuone wapi tunaweza, wapi tunapungukiwa ili tusonge mbele. Kwa hiyo tumelitafakari, tumekuwa na vikao mbalimbali vya ushauri, vya kushauriana ndani ya Singida Big Stars ni jinsi gani tumehangaika na timu. Watu wanaona tu tunafanikiwa, watu wanaona wachezaji wazuri tunawapata, lakini niseme tu kazi kubwa sana imefanyika kufika hapo, na tuwashukuru sponsors wetu wote. Nadhani mnaona hapa wametusaidia kuonekana kama kazi hii ni nyepesi, lakini kazi kubwa imefanywa na wao kutusaidia kwenda mbele. Tumeweza kusafiri bila matatizo, tumeweza kuweka kambi bila matatizo, tumesafiri vyovyote vile, lakini tumeshiriki mashindano bila shida na tumeweza kushiriki mapinduzi, sherehe za mapinduzi kule na tukawa washindi wa pili. Hayo yote ni mafanikio na changamoto mbalimbali, lakini uendeshaji wa klabu hizi za ligi kuu sio kama zamani. Sio kama zamani. Zamani mtu alikuwa na milioni 10, 15, utawachukua Yanga, Simba watakwenda kucheza mkoani. Kwa sababu ilikuwa nyepesi, yani ilikuwa nyepesi, lakini timu zilikuwa hazina pesa. Leo hii hata kuichukua Yanga na Simba ambao tulizoea kuwaona mikoani, yani imeshakuwa ni aghalabu, nitumie neno hilo, ni nadra labda tuseme, kwa sababu gharama za uendeshaji wa vilabu sasa ni kubwa kuliko wakati wote. Kwa hiyo sasa tukatafakari sana jambo hili pamoja na mafanikio tuliyoyapata na changamoto nyingi ambazo tumezipata kwa msimu mzima. Tukaja na wazo tutafute wa kumtua mzigo. Ndipo tukakutana na wenzetu hawa tunaowaita Fountain Gate, wako hapa.
Mnafahamu Fountain Gate wana timu nzuri ya championship, wana timu nzuri ya wasichana, wana timu nzuri ya vijana wa sekondari, ni mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo tukazungumza na watu ambao wanajua nini kinatakiwa kufanyika. Maana usimtwishe mzigo mtu ambaye hajui shida zake. Huwezi kumchukua mtu ukamwambia utakuwa unachota maji kisimani, yeye hajawahi kuchukua ndoo kwenda kichwani. Amezoea maji ya bomba, ukifungua maji yanatoka. Kwa hiyo lazima mzigo ajue huu ni mzigo wa misumari au huu mzigo ni wa unga wa ngano, huu ni mzigo wa aina gani. Kwa hiyo tumewaona wenzetu wa Fountain Gate hawa wanaweza, tukawasogelea. Tulipowasogelea tufanye biashara ili furaha iendelee. Furaha, mpira ni furaha. Hakuna unachokipata kingine kwenye mpira, hakuna kingine unachokipata, ni furaha. Ule mpira unavyopigwa na ushabiki na kubishana ndio furaha yenyewe. Kwa hiyo tumewapata wenzetu wa Fountain Gate, tukakaa nao mezani, tukakubaliana terms za kuchukua timu, kuinunua. Lakini moja ya masharti yetu, moja ya sharti kubwa kabisa katika biashara yetu na Fountain Gate ni timu kubaki Singida. Na katika jina wanalopendekeza wao, moja ya sharti lazima neno Singida liwepo, kuenzi wenzetu waliotusapoti kwa muda wote, kuanzia huko tunavyosema Singida United na nini. Kuwapata washabiki ni kazi kubwa, kuwapoteza hata siku moja tu unaweza kuwapoteza. Mnaona watu wanahama kutoka klabu hii kwenda hii, kesho unamuona yuko kidedea huku yuko hivi, lakini lazima utafute njia ya kuwapata. Na Dodoma na Singida ni karibu. Kwa hiyo tumekubaliana timu kuwauzia Fountain Gate. Hili ndio neno kubwa hapa. Wataendesha vipi? Watafanya vipi? Takapo mkaribisha mkurugenzi wa Fountain Gate ataeleza mikakati mipya na namna gani setup ya uongozi, mpira utakuwaje juu ya timu zote, ataeleza hapa. Lakini kikubwa kwamba mfahamu tu kwamba Singida Big Stars tumeuza share zetu kwa Fountain Gate. Hili ndio jambo kubwa ambalo sisi tumeona tuwashirikishe. Sasa basi, mimi kwa leo sina maneno mengi ya kuzungumza. Sina maneno mengi sana ya kuzungumza. Labda kama mtu alikuwa hanijui vizuri, mimi naitwa John Kadutu. Nimekuwa kaimu CEO wa Singida hii, Singida Big Stars kwa miezi 6. Kwa wale wasionijua vizuri, mimi ni mbunge mstaafu. Kwa wale wasionijua vizuri, mimi ni mjumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Nadhani nikisema hivyo ndio maana nimewaambia nina miaka 43 kwenye mpira. Kwa hiyo kila mmoja na kila hatua nashiriki, na mimi nilikwisha jiapiza kwamba mpaka nitakufa nashughulika na mpira pamoja na umri mkubwa.